Siwezi kupoa kirahisi, lakini nilipokea. Akaniambia bwana, hivi unaonaje ukampigia shehe wangu? Nikamwambia kwa ajili ya nini? Akasema nataka tufanye dua, niombe dua. Nikampigia shehe akawa hapatikani. Akaniambia tulale saa 8 8. Akaniambia hivi mara mwisho mume wangu wewe bwana mimi na wewe kuoga pamoja lini? Tukawa tunataniana utani utani. Akaniambia bwana nataka leo uniogeshe. Nikuogeshe utani utani kama mke na mume. Si unajua mke wako mgonjwa bwana, siwezi kuoga mwenyewe, nipeleke nikaogeshe. Basi nikaenda kwenye jacuzzi nikajaza maji, nikamwambia twende, nikamuogesha. Saa 8 usiku hiyo nikamuogesha vizuri tu. Tunataniana, tuna utani utani wetu mimi na yeye tukiwa ndani. Tukalala, akaniambia nikumbatie. Tukakumbatiana, tukashikana mikono. Tukapitiwa na usingizi wote mpaka asubuhi. Baada akawa anasisitiza sana swala la shehe wake yuko wapi?
Ndio.
Nikamwambia shehe anakuja, yuko nyumbani. Kama anakuja sawa. Basi naomba simu yangu, nikampa simu yake. Akaniambia nakuona unasinzia kwa sababu tunasubiri kuruhusiwa sasa. Kwa hiyo dereva wangu akatumwa aende akachukue dawa, tukamwambia hizi dawa mkiruhusiwa mtaenda kunywa nyumbani. Dereva wangu akaenda kwenye dirisha ya dawa, akaniambia sasa wewe wakati tunamsubiri dereva mkaa hapo nje usinzie sinzie kidogo kwenye gari. Kwa hiyo nikatoka nikakaa kwenye gari tunasubiri kuruhusiwa, yeye anachezea simu. Baada ya kusikia shehe wake anakuja, yeye mke wangu alivyokuambia ni mtu wa dini, akataka kwenda msalani. Basi akaenda msalani. Alipoenda msalani basi hakurudi, ndio akaanguka huko. Akaanguka, moyo ukazima, akasema ni heart attack, moyo ukazima chooni. Siwezi kupoa kirahisi, lakini nilipokea.